Nani huyu anayetujaribu mpaka tutake kuwa na imani? Ni daktari? Ni mwalimu? Ni ndugu? Ni mume? Ni habibi? La. Allah subhanahu wa ta'ala katueleza karne 14 plus. Anasema nitawajaribu. Nitawajaribu kwenye nini? Tutavitaja vitu vitano. Asema nitawajaribu kwenye hofu, kuogopa. Hofu ni maradhi mabaya. Hofu ni kitu kizito kwa binadamu akiwa anaogopa kitu. Nitawajaribu kwa hofu na njaa. Njaa ni kitu kibaya na kitu hatukipendi. Nitawajaribu kwa mali zenu na watoto. Mali yanaingia kwenye watoto pale alipotuambia kwenye sura nyingine, mali na watoto ni fitna. Mali na watoto hayana maana ila uyatumie inavyotakikana. Watoto ule kama tulivyosikia leo, tarbia islamia. Huwezi kulea unavyotaka wewe, halafu ukailaumu media. Tusilaumu mtu, tusilaumu media, tusilaumu wazee wetu hawakutusomesha, tusilaumu chochote, hata dunia tusilaumu. Ulaumu nafsi yako. Kama vile sheitani atakwenda kutuambia kesho yaumul qiyama, leo kila kitu ibilisi, ibilisi, ibilisi. Umemwona? Ukimwona utamkimbia, anatisha ajabu. Na kesho yaumul qiyama atakwenda sema wala talumuni walumu anfusakum. Kila wahid minna, katika sisi atailaumu nafsi yake. Kwa hivyo Allah atatujaribu kwenye mali aliyotupa, kwenye watoto aliyotupa. Ni amana, lazima tulee watoto kwa inavyotakikana. Atatujaribu kwenye afya zetu. Ikiwa leo wewe kijana unajiona una nguvu, unakwenda mbio, umefika ushababu, usichana, uvulana, una mbio, una kauli mbaya, una mambo mabaya, afya yako unaitumia vibaya. Kaa tayari, ukija kufika miaka 60, 70 utateseka. Maanake Allah anasema kila nikiwapa umri nawapunguzia quwwatil jism, nawapunguzia nguvu ya mwili. Tunawaona leo watu waliokuwa wakenda mbio leo kutembea stepi mbili hawawezi. Tunawaona watu waliokuwa wazima wanakula kama mafarasi, leo kipande cha mkate kinamshinda. Tusizitumie afya zetu vibaya. Allah atatujaribu, nimekupa afya unaitumia vipi? Unakwenda unafanya mambo mabaya na kula vitu vibaya, halafu unakuja kuumwa unasema haya maradhi ni ya Allah. La. Halafu asema nitawajaribu kwenye mazao yenu. Mazao, wana mashamba wana mazao, waliona wanyama wana mazao, si tuliona watoto ni mazao na kila kitu. Sallu ala nabi. Majaribio duniani tunayo. Wewe umetiwa skuli kutoka class 1, wewe unakwenda na mitihani mitihani mitihani, na unafanya bidii mwenzangu. Umetiliwa tuition, mama na baba wanatoa mapesa, anataka mtoto wangu awe dokta. Mamama na mababa watakaokuwa wananitazama kwenye TV wananisikia, nyinyi nyote mtaulizwa, huyu mtoto wataka awe dokta, hakuna mushkila, lakini dokta gani? Dokta Muislamu. Islamic doctor, Islamic teacher, Islamic pilot, Islamic nurse, Islamic leader, Islamic, Islamic, Islamic. Tuweke dini yetu kwanza. Lakini leo inasikitisha, tumeweka dini nyuma ya mgongo, illa man rahima rabbi. Tumemweka Allah namba 10, namba 10. Wallah, nikikuhitajia nitakujia. Afya yangu ikipungua, kitu cha kwanza nalia, cha pili naamka qiyam al-lail, cha tatu ninaisoma Qur'ani kuliko ninavyosoma message. Qur'ani iko, sala ziko, lakini nikiwa mzima na afya yangu, sina mashakil, simkumbuki Allah. Lazima nimweke Allah awwal bil awwal, number 1 kabla ya chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam number 2 kabla ya yoyote. Maana Allah subhanahu wa ta'ala ndio katuletea huyu mwalimu aliyetusomesha.
Ameacha nini kutusomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam?